بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الذبح لغير الله. Mlango uliokuja kuelezea kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa pia musannif rahmatullahi alayhi hakutaja hukumu, hakusema chochote, akaacha mlango hivyo, yani kumfanyia tamrin talib alilm ajue namna ya kuchomoa ahkam kwenye nusus za kisheria. Na adhabh iko maana tatu, yani dhabh iko vigawanyo vitatu, yani adhabhu kuchinja ni vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza adhabhu lillah, kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibadatan wa taqarruban. Na hii mfano wake ni vichinjo vya udhiya na vichinjo vya kafara. Hizi wachinja lillah, hakuna chochote isipokuwa ni lillah, ni ibada ile unaofanya. Na kigawanyo cha pili adhabhu li ghairi llah, pia taqarruban wa ta'dhima, kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujikurubisha kwake na kumwadhimisha yule unayemchinjia. Hii ni shirkun akbar, hii ni shirkun akbar mukhrijun min almilla au mukhrijun anil milla. Kigawanyo cha tatu adhabhu li ghairi llahi, lakini farhan wa ikrama, kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini farahan wa ikrama, kwa furaha na kumkirimu mtu. Hili halimtoi mtu kwenye milla, bali ni katika mambo ya kawaida. Mfano, mtu amekuja mgeni, wachukua mbuzi ama kuku ukachinja, umechinja kwa ajili ya yule mgeni, lakini sio taqarruban na ta'dhima, umechinja kwa ajili yake kwa kumkirimu. Kwa hiyo kichinjo hichi hakina shida wala haiingii kwenye hii li ghairi llah, kwa sababu mtu usije akasema wewe umechinja kuku kwa ajili yangu shekhe, wewe ni mshirikina. Adhabhu li ghairi llah, la, hii ni li ghairi llah, lakini sio taqarruban wa ta'dhima. Kwa hiyo kinachokusudiwa ma jaa fi dhabhi li ghairi llah nicho kigawanyo cha pili, ikiwa ni taqarruban wa ta'dhima, ikiwa utachinja kwa ajili ya kujikurubisha na kumuadhimisha yule mtu. Tayib, kisha musannif rahimahullah ta'ala kaanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati. Qul, yani khitab kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hawa washirikina, waambie hawa washirikina, kwa sababu hii sura ni makia. Waambie hawa washirikina, inna salati, watangazie tauhid, inna salati, hakika sala zangu. Na hapa sala mafhum ni dua kwenye kilugha, na kisheria ni nini? Ibadatu lillahi dhatu aqwalin wa af'alin ma'luma muftataha bitakbir mukhtatama bitaslim. Na zikija lafz kwenye sheria ikawa ina maana ya kilugha na maana ya kisheria, basi tuibebea maana ya kisheria kwanza kabla maana ya kilugha. Maana ya kisheria hutangulizwa kabla ya maana ya kilugha. Na ikiwa neno limekuja kwenye urfu, litabebewa maana ya kiurfu kabla ya maana ya kisheria na maana ya kilugha. Kwa hiyo hapa imekuja kwenye lisanu shar' Itabebewa maana ya kisheria. Inna salati, yani sala zangu, swala hizi swala. Wa nusuki, na nusuki, na kuchinja kwangu. Na nusuk pia ina maana ya kilugha, maana al-ibada, lakini hapa yakusudia dhabhu al-qurban, kuchinja. Kwa hiyo swala zangu na kuchinja kwangu, na hii pia nusuki ni mfano wa sala, yani nusuki tutaibebea maana ya kisheria, bi maana kuchinja, tuseme ibada. Wengine wakasema pia ikibebewa ibada haina shida, kwa sababu itakusanya zote na hakuna ibada isipokuwa hupelekewa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati, sala zangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, hayati wa mauti ndio mahyaya wa mamati, zote hizi lillah. Hii ni khabaru inna. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati zina nini? Hii ni mubtada ambao ni ismu inna zote, khabaru inna lillah. Yani hizi zote namfanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, namfanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yani mwenye kuabudiwa, mwenye kustahiki ibada peke yake. Yani lil ilah, asli ni lil ilah, lakini imefutwa hamza likathrati listimal na litakhfif, ikawa lillahi. Kwa hiyo ni ya Allah, hizi ibada namfanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Rabbil alamin, mlezi wa viumbe vyote. Yani alalamin ni ma siwa Allah, kila asiyekuwa Allah ni alam. Kwa hiyo ni mlezi wa viumbe vyote. Na ndio mshairi mmoja asema, fawa ajaban kaifa yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Maajabu, vipi asiwe Allah subhanahu wa ta'ala, ama amkufuru na kumkataa mwenye kumkataa, na kila kitu kuna aya na alama ya kuonesha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake mwenye kustahiki ibada. Tayib, kisha akaendelea la sharika lahu, aya inayofuatia, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu, jumlatul haliya, la sharika lahu, yani Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa ibada zangu zote nampelekea yeye, hali ya kuwa yeye hana mshirika yoyote. Hii ni jumla halia. Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika kwenye ibada zake zozote, si kwenye rububia wala kwenye uluhia wala fi asma'ihi wa sifatihi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Kwa ukimpelekea Allah subhanahu wa ta'ala chochote, kama walivyofanya ghulat ash-shu'ara ambao wakamjalia kiumbe manzila ya muumba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama wengine wakimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam wasema fakun kaman shi'ta ya man la shabiha lahu, fakun kaman shi'ta ya man la shabiha lahu, subhanallah, wa kaifa shi'ta fama khalqun yudanika, kuwa kama utakavyokuwa, huna mfano wako. Hana mfano wake vipi? Hili ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hana mfano ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kauli ya Al-Busiri kwenye nini, kwenye Burdatul Madih maarufu, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hulul alhadith alamimi in lam takun akhidhan yawm almaadi biyadi fadlan wa illa faqul ya zallata alqadami wa inna min judika ad-dunya wa darratiha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami. Haya maneno yamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amevuka mipaka akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ni katika shirk, la shak, la shak Kwa sababu amesema dunia na akhira ni katika ukarimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo ameleta dunia na akhira. La shaka hii ni shirk. Hakuna kilichobakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lahu. Wa bidhalika umirtu. Wa bidhalika umirtu, yani kwa hilo ndivyo nilivyoamrishwa. Na hapa hii jar wa majrur ilipotangulizwa kisha ikawa ni mutaalliq na hii fi'l bidhalika umirtu, ikawa dalan ala alhasri, yani hilo ndilo niloamrishwa peke yake kwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, simpokeshe mwingine. Ndio maana hii aya wa bidhalika umirtu, kwa sababu hapa hii jar na majrur imefungamana na hii umirtu. Kwa hiyo ikawa hakuna kinachoonyesha dalili isipokuwa alhasr, si kuamrishwa lengine lolote zaidi ya hii tauhidi ama kumwabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa kwanza katika Waislamu. Yani mimi ni wa kwanza katika Waislamu kwenye huu umma. Wazi, kwa sababu maambia waliomtangulia ni Waislamu. Kwa hiyo ana awwalul muslimin, murad ni awwaliya ya nini? Idhafia, yani mimi ni awwalul muslimina min hadhihi al-umma, mimi ni wa kwanza katika Uislamu kwenye umma huu, kwa sababu kabla yake kulikuwa na umma wote maambia waliotangulia ni Waislamu. Kwa hiyo tukisema, na hizi ni shubha za tajwa nyinyi wasema maambia kabla hapo walikuwa ni Waislamu, na hapa Allah amemwamrisha mtume aseme wa ana awwalu almuslimin, mimi ni Muislamu wa kwanza. Kwa hiyo hapa ni Muislamu wa kwanza kwenye umma huu na sio kwenye watu wote, kwa sababu Ibrahim alayhi salam alikuwa ni Muislamu na maambia wote walikuwa ni Waislamu. Tayib. Kisha hii wa ana minal muslimin, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kisha musannif rahmatullahi alayhi akataja aya pili, fasalli lirabbika wanhar. Wa qawluhu fasalli lirabbika wanhar, fa yani sababia, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanhar na uchinje, yani shukran lillahi ala hadhihi an-ni'ma. Fasalli lirabbika wanhar, na uchinje. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha kwamba asisali isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanhar, na asichinje isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ij'al nahraka lillah kama anna salataka lahu, fasalli lirabbika wanhar lirabbika, yani fasalli wanhar lirabbika, ndio takdir. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha, na musannif ametaja hii aya kwa ajili ya neno wanhar. Hapa makusudio ni adh-dhabh, adh-dhabh yani kuchinja, usichinje isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na masala ya haji, je hapa wanhar, je haji ni wajiba ama si wajiba? Masala mengine ya fiqh. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi arba'i kalimat. Kisha akataja hadithi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amenieleza mambo manne. La kwanza akamwambia la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemlani yule anayechinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, chochote kile, yule anayechinja asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hu ni mal'un, amefukuzwa kwenye rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, chochote. Kisha la pili, la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Amelaniwa yule ambaye yuwalani wazazi wake wawili, yani kuwalani, kuwatukana na kuwatusi wazazi, huku ni kumlani ndio inayokusudiwa hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, yani kwenye hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As kwenye Sahih al-Bukhari, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, mtu atalani vipi wazazi wake? Qal yasubbu aba ar-rajuli fayasubbu abahu, mtukane babake mtu na yule amtukane babako. Hapa ushawatukana wazazi wako, ushawalani wazazi wako. Wayasubbu ummahu fayasubbu ummah, amtukane mamake na yule amrudishie amtukane mamake. Huku ndo kuwalani wazazi wawili. Na ndio kaida ya kifikhi kwenye hii hadithi ikachukuliwa, anna sabab bimanzilati almubashara fil ithm. Sabab hii ni kaida ya kifiqhi, as-sababu bimanzilati almubashara fil ithmi, sababu iko manzila moja ya kubashiri dhambi. Wazi, yani yule anayefanya dhambi moja kwa moja, kama hii wakachukua mtu kumtukana mzazi wake moja kwa moja, na yule aliyemtukana mzazi wa mwenzake akatukaniwa wazazi wake, wote wako manzila moja, wote huambiwa wamemtukana mzazi wao. Yani ukifanya sababu ya lile dhambi kutokea, basi ni sawa na kulifanya moja kwa moja. Asbab bimanzilati almubashara fil ithmi. Tayib, hata kama itakhalifiana kwenye masala ya dhaman ala tafsilin inda ahli alilm, masala ya dhaman ni mengine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlani mwenye kulani wazazi wake, na kulani wazazi wako ni kuwatukana moja kwa moja ama kutukana wazazi wa wengine na wako wakatukanwa, basi wewe wahesabiwa umewalani wazazi wako, basi wastahiki laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ya tatu alimueleza Ali radhiyallahu anhu, la'ana Allahu man awa muhditha, amemlani Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kumuhami na kumtetea muhdith. Muhdith ya kusanya yoyote mtu wa bid'a, na ya kusanya pia mwenye kumuhami mtu dhalim, mwenye kumuhami mtu asi. Allah subhanahu wa ta'ala amemlani yule mwenye kumuhami, na mimbabi aule ingia bid'a, mwenye kumuhami mtu mzushi, mtu aliyofanya bid'a kwenye dini na ikaonekana kwamba huu ni uzushi, na wakatokea watu wakamtetea huyu, yastahiki laana za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kumtetea mzushi. Kisha ila nne akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man ghayyara manara al-ardi. Allah subhanahu wa ta'ala amemlani yule mwenye kugeuza alama za ardhi, mipaka akaigeuza. Yani ajua mimi hii ardhi yangu mwisho ni paka hapa, kuanzia hapa ni kwa jirani, lakini akaibia kidogo, kafanya mbinu akaibia kidogo ili ile ardhi iwe ni yake, na yuwajua yakini kwamba hapa si kwake, lakini akajifanya ni mjanja sana hapa kwenye hii dunia, basi huyu yastahiki laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sahihain, man iqtata'a shibran min al-ardi dhulman tuwiqahu min sab'i aradin, mwenye kukata kipande shibri cha ardhi kwa dhulma, akaiba shibri moja tu, basi siku ya kiyama atavishwa kwenye koo lake hili shibri ile kwenda chini ardhi saba utabebeshwa. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa, hili jambo ni kubwa sana, kuiba ardhi za watu ama kuchukua tu shibri moja wewe ukasema sinajenga tu kinini labda ki compound najenga naeka tu miti miti yangu hapa kidogo, na wajua ardhi si yako, Hii ni hatari na mtu asijaribu kwa sababu ni hatari, yastahiki laana za Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala hafaulu, si duniani wala si akhira. Kisha akataja hadithi ya mwisho musannif rahimahullah ta'ala, na hii hadithi amekusudia mahallu shahid, man la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, ndio mahallu shahid. Wa an Tariq ibn Shihab, kisha Tariq ya hadithi ya Tariq ibn Shihab, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hii hadithi ina illa mbili. Hii hadithi ina illa mbili. Illa ya kwanza ni Tariq ibn Shihab. Tariq ibn Shihab hajamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wameafikiana maulama kwamba Tariq ibn Shihab hajamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamekhtalifiana maulama, je ni sahabi ama si sahabi, lakini al-aktharuna kwamba ni sahabi, lakini hajamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo itakuwa hadithi ni mursal, hadithi itakuwa ni mursal. Tayib, na illa ya pili huko nyuma kwenye isnad kuna A'mash Suleiman ibn Mahran al-Kahili amepokea kwa njia ya an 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 an, na al-A'mash ni katika mudallisin. A'mash ni mudallis, kwa hiyo hadithi pia imepokewa kwa njia ya an ana walam yusarrih bis-sama'. Kwa hiyo hii ni illa ya pili ya hadithi. Na labda pia kwenye Musnad al-Imam Ahmad na kadhalik al-Hilya ya Abi Nuaim na al-Musannaf ibn Abi Shayba wameipokea kwamba ni njia ni hadithi an Tariq an Salman mawqufan, kwenye Musnad al-Imam Ahmad na Musannaf ibn Abi Shayba na al-Hilya Abi Nuaim imekuja an Tariq an Salman. Kwa hiyo haya yakawa ni maneno ya nani? Ya Salman, si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayahtamil kwamba Salman al-Farisi amechukua kutoka kwa Bani Israil, kuchukua kwa Bani Israil. Almuhim, hadith laysa bidhaka, laysa bidhaka. Wa an Tariq ibn Shihab anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala dakhala aljannata rajulun fi dhubabin wa dakhala an-nara rajulun fi dhubab, kwamba mtu aliingia peponi kwa ajili ya nzi na wengine akaingia motoni kwa ajili ya nzi. Qalu wa kaifa dhalik, akaulizwa na yani vipi yani mtu aingie motoni kwa ajili ya nzi? Akamwambia marra rajulani, kuna watu wawili walipita, ala qaum, walipita kwa watu, lahum sanamun, wanajisanamu, la yajuzuhu ahadun, halivuki yoyote, hatta yuqarriba lahu shay'an, paka alichinjie chochote, alichinjie chochote, yani havuki lile sanamu paka ahakikishe amechinja pale. Faqalu li ahadihima, wale watu wakaambia mmoja, huvuki hapa, qarib, chinja. Qala laysa indi shay'un uqarribuhu, sina chochote mimi cha kumchinjia usanamu sina. Qalu lahu qarrib walau dhubaba, chinja hata kama ni nini, ni nzi, chochote, almuhimu hupiti hapa paka uchinje. Faqarraba dhubaban, yule mtu akakubali kuchinjia, kuliadhimisha lile sanamu, manake hulipiti mpaka uliadhimishe. Akakubali kuliadhimisha, akalichinjia nzi. Fakhallu sabilah, wakamwacha we nenda. Fadakhala an-nar, wakaingia motoni kwa ajili amefanya kijambo la kuchinja kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu lil-akhar, wakamwambia yule mwingine, qarrib, na wewe chinja. Faqala, akawaambia, ma kuntu liuqarriba li ahadin Shay'an duna Allahi azza wa jalla, mimi siwezi kuchinjia yoyote chochote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadarabu unuqa, wakamkata shingo yake. Fadakhala aljanna, wakampiga shingo yake akaingia janna, yani akaingia peponi. Na huyu wa kwanza alichinja dhubab, mtu aweza kusema amechinja tu kwa ajili ya kujiokoa, mbona aingie motoni? Huyu amefanya qasidan taqarrub, amekusudia kule kujikurubisha kwenye kuchinja kule, kwa sababu ingekuwa amefanya tu takhallusan min sharrihim, kwamba ajiepuke, yani itakuwaje nisipopita jamaa wataniua, akachinja lakini kuepukana tu na shari yao, lakini kwenye moyo wake bado kuna iman, huyu hakufuru, huyu hajakufuru. Ndio maana fuqaha wanaona mtu lau ukriha ala talaqi imra'atin, mtu akilazimishwa mtaliki mke wako, akamtaliki kwa kufuata tu ile kauli ya mukrih, ile talaka haijapita. Tayib, kinyume lau angenuia talaq, ndio kauli ya Allah, wa in azamu at-talaq, azma lazima iwe umenuia kutoa ile talaq. Kama ukamwambia haya nimekuacha, lakini nia yako sio hivyo, ni kauli ya yule mukrih, daf'an lilikrah, hii haijapita. Tayib, kwa hiyo dhahiri ya kisa kwamba huyu mtu aliyechinja alichinja yule nzi kwa nia ya nini? Taqarrub, kwa nia ya taqarrub, kwa sababu lau ingekuwa ni mukrah basi angekuwa haja kufuru, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra. Kwa hiyo huyu alichinja kwa ajili ya kujikurubisha ndo akaingia motoni. Wallahu ta'ala a'lam.